Mheshimiwa Mwenyekiti, usipojenga mfumo mzuri wa kutawala panakuwa patawaliki. Sisi mkoa wa Tanga, si waziri mkuu, si makamu wa rais, si rais, si katibu mkuu wa chama, sio wewe mwenyekiti, hatujawahi kunyoshewa kidole kwa sababu ya migogoro na migawanyiko. Tumekuwa na umoja, tumekuwa na mshikamano. Hatusemi sisi ni malaika kwamba tulikuwa tuna up and down, lakini up and down, uwezo wa kiongozi unapimwa kwa kulitambua tatizo na kulitafutia ufumbuzi yeye mwenyewe akiwa katika kiti cha kuongoza. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye utawala halmashauri zetu 11 za mkoa wa Tanga chini ya mwenyekiti wa waheshimiwa madiwani hawa ambao leo unawaona wametimiza wajibu wao. Sikuwahi kwenye miaka yangu mitano, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenda na FFU kwenda kutuliza ghasia, hakuna. Katika miaka mitano sikuja hata na vyombo kuja kukamata watendaji. Katika miaka mitano sikwenda mahali popote wananchi wamegomea kitu tukaenda kukamata. Ni kazi ya waheshimiwa madiwani. Ukiona mahala kuna maandamano, ukiona mahala kuna migomo isiyokuwa na utaratibu, aidha diwani ni sehemu ya hilo tatizo au diwani ameshindwa kuliongoza. Sisi hatujawa na tatizo hilo kwa sababu tumekuwa na madiwani wazuri wanaojua kazi yao na wanaojua wajibu wao. Kwa hiyo mwenyekiti, hukufanya makosa nomination ya 2015, na mimi nakufahamu kama ulivyosema, ni hodari sana kwa kutenda haki, uonei mtu, huna upande, huna hata yule akikuchukiza kesho unamuona hana hatia. Kwa hiyo na uhakika Mheshimiwa Mwenyekiti, wale wote ambao watakaogombea, na imani wewe mwenyewe kama mwenyekiti utatenda haki na watarudi kwa sababu wamefanya mambo makubwa. Lakini wale ambao wataamua, maana wako wengine wanasema Mheshimiwa RC, nilipita huko akaniambia mwenyekiti, Mheshimiwa RC, si ndio tunaaga. Mwenyekiti hapa. Sasa mimi miaka 75 imenitosha. Mwenyekiti wa Bumbuli anasema
Umebadilisha bwana.
Kwa hiyo mwenyekiti, ndiyo nilichokisema kwamba unaweza ukabadilisha mawazo ukasema leo baada ya siku mbili wazee wameniomba, nimefuatwa na viongozi wa dini. Kwa hiyo nashukuru sana kama wazee wamekuomba na viongozi wa dini, umezingatia maombi yao.